Anapokea al-Imam Ibnu Abi Shaiba katika musannaf yake, anasema wakati wa khilafa ya Sayyiduna Umar Ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, mji wa Madina kulipatikana zilzala kidogo. Sayyiduna Umar akawahutubia watu akawaambia, ya ayuha nnas, enyi watu, ma asraa ma ahdathtum, ni haraka iliyoje nyinyi mmezusha. Yani kutoka mtume kufariki hakujapita muda mrefu, mshaanza kugeuza mambo, mshaanza kuvuruga. Ma asraa ma ahdathtum. Kisha akawaambia, la in adat la usakinukum fiha abada, ikiwa itarudi tena hii zilzali, ikiwa itarudi tena huu mtetemeko wa ardhi, sitakaa na nyinyi tena katika mji kama huu. Jiangalieni mjirekebishe. Lakini vile vile wakati wa Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu katika mji wa Kufa, anapokea tukio hilo al-Imam Ibn Jarir at-Tabari katika tarikhi yake, anasema Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud ilipotokea zilzal katika mji wa Kufa, aliwahutubu watu akawaambia, ayuha nnas inna rabbakum yasta'tibukum fa'atibuhu, hakika Mola wenu, enyi watu, hakika Mola wenu anawafanyia itab, hakika Mola wenu subhanahu wa ta'ala anawatetesha, hakika Mola wenu subhanahu wa ta'ala anawakemea. Faatibuhu, kubalini basi, mjirekebishe, musuluhishe hali zenu. Kwa hivyo maadamu maasi yatakuwa yanaendelea kufanywa juu ya hii ardhi, haitawacha kuwa na ghira kuasiwa Mola juu yake bila ya kutingishika ardhi kama hii.